Unatazama Muyo TV. Pata habari moto moto, ushauri wa mahusiano na maisha, habari za watu mashuhuri duniani, na tena unapata fursa ya kujifunza mambo ya ufalme wa Mungu. Asante kwa kuchagua Muyo TV. Sasa karibu.
Huyu anasema hivi: Kaka Mussa, shikamoo. Mimi ni msichana wa miaka 22, nafanya kazi za ndani Sinza Dar. Miezi 3 tangu niingie kwenye mahusiano. Naomba unisaidie niweze kudumisha mahusiano yangu, maana hayaeleweki. Kwanza mpenzi wangu muda wa usiku simu yake iko bize muda wote, hatuongei. Nilimwambia kwa sababu mahusiano yetu hayana mwelekeo, basi tuachane. Hakunielewa, hataki, anasema hatuwezi kuachana, bado ananipenda. Nikimuuliza kwa nini sasa anakuwa bize sana, hakuna sababu ya msingi ambayo ananipa, haeleweki kwa kifupi. Kwa hiyo tupo katika miezi 3 yote hiyo na mahusiano yetu hayaeleweki, na alijaribu kuomba tufanye mapenzi lakini sikumpa hiyo nafasi. Sasa kaka, naomba unisaidie, nipe ushauri wako, nifanyeje? Nami namjibu kama ifuatavyo. Kwanza, mpenzi wako anapokuwa busy sana na watu wengine, hasa muda ambao unajua kabisa huu sio muda wa kazi, hii ni ishara mbaya ya kwamba wewe sio kipaumbele chake, au anaye mtu au watu ambao kwake ni wa muhimu kuliko wewe. Of course, haya ni sio mambo ambayo wengi wangependa kusikia, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Kwa kesi yako wewe dada, na kwa faida ya mtazamaji mwingine na msikilizaji wa Muyo TV katika segment yetu ya mahusiano na ushauri wa maisha kwa ujumla. Mpenzi kama huyu simple ni kwamba ana mtu mwingine, ana mpenzi mwingine. Lakini jambo la pili niseme kwamba miezi 3 ni michache sana kudetermine relationship mwelekeo wake. Lakini sasa unapokuta ndani ya miezi 3 tu ilivyo michache namna hiyo, mtu haeleweki, kiukweli ni ishara au dalili mbaya kwamba hakuna future tena, kwa sababu kwa kawaida hata wale ambao wana pretend, basi miezi ya mwanzo mambo yanakuwa mazuri. Sasa huyu miezi 3 tu michache sana ameshaonyesha makucha yake. Kwa hiyo mahusiano haya sio salama, it's better kuachana nayo kabisa, sio salama, yatakuletea maumivu, yatakupotezea wakati. Na jambo la mwisho niseme hivi, mpenzi wako anapokupotezea na anafanya triki, hasa wanaume, ya kuiteka akili yako, kama hapo ulivyosema tayari alikuwa anaomba penzi umemnyima, kwa hiyo anajaribu kukupotezea ili wewe uanze kumuhitaji au kumbembeleza, alafu utajikuta unaingia kwenye mtego wa kumpa penzi ili labda asiondoke. Na watu wengine wao wanatishia tu, ah bwana, kama huwezi kunipa basi afadhali tuachane. Kwa hiyo ni mtego. Nini ambacho nataka nikushauri wewe dada na mtu mwingine, endelea kujitunza. Kama mpenzi wako akitaka penzi, aje kutolee posa akuoe. Hataki, mwache aende. Mungu atakupa mwingine ambaye ni bora kuliko huyo paswa kichwa.